Yes, tayari draw ya kombe la shirikisho barani Afrika imekwisha wekwa wazi. Kila mmoja amekwisha mjua mpinzani wake. Kila mmoja amekwisha fahamu atakwenda kukutana na nani. Lakini miongoni mwa zile timu ambazo hazitoanzia raundi ya awali kabisa ziliwekwa wazi kwa hapa nyumbani, Simba Sports Club yeye hatuanzia hatua ya awali. Kwa hivyo kwa mujibu wa draw ambayo tayari imekwisha chezeshwa, Simba Sports Club yeye atakutana na mshindi wa mchezo wa awali kati ya Uhamiaji kutokea Zanzibari na bingwa FA kutokea pale Libya. Kwa hiyo baada ya mchezo kati ya Uhamiaji na bingwa wa FA kutokea pale Libya, mshindi wa mchezo huo yeye moja kwa moja atakwenda kukutana na Simba Sports Club baada ya matokeo hayo. Kwa hivyo hivi sasa bingwa Simba Sports Club anamsubiri mshindi kati ya Uhamiaji ya Zanzibari au bingwa wa FA kutokea kule nchini Libya. Je, Simba kwenda kukutana na bingwa wa FA Libya ama kuanza na Uhamiaji ya Zanzibari? Katika upande wa timu nyingine ambayo inatuwakilisha sisi Tanzania katika kombe la shirikisho ni Coastal Union. Coastal Union yeye anaanzia hatua ya awali kumlinganisha na mnyama Simba Sports Club. Kwa hivyo kwa mujibu wa draw, Coastal Union yeye ataanzia ugenini dhidi ya FC Bravos kutokea nchini Angola. Kwa hivyo Coastal Union yeye mechi yake ya kwanza atakwenda kuanzia katika nchi ya Angola na atakutana na FC Bravos. Baada ya hapo atakwenda kukutana na FC Lupopo ya Kongo kama atafanikiwa kufuzu hapo, ama FC Bravos yeye ndo atakwenda kukutana na Lupopo. Kwa hiyo mshindi kati ya Coastal Union dhidi ya Bravos FC atakwenda kukutana na Lupopo. Lakini mnyama Simba yeye miguu juu anamsubiri bingwa ama anamsubiri mshindi kati ya Uhamiaji kutokea Zanzibari ama bingwa wa FA ambaye atapangiwa na Uhamiaji. Mshindi wa hapo anakwenda kukutana na mnyama Simba Sports Club. Ni yapi maoni yako? Tuandikie kupitia comment. Hii ni Ayoma Media, naitwa Jado.